Sawa bwana, sisi hapa tuna shoot content creator kama nilivyokuambia huko nje kwamba ni ofisi. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba umeingia sehemu ambayo ni ya vibaka, hapana. Tupo na rafiki yako hapa kaniletea naweza nikasema ni malalamishi au ni kwanza, ushagombana na rafiki yako?
Eh, mara moja moja.
Mara moja moja. Kwa nini mligombana?
Misunderstanding tu ndogo ndogo like kugombezana hivyo, kupoteza vitu hivyo yani.
Okay. Na wewe una mahusiano? Najua ulikuwa unaendelea kuangalia hii content mpaka hapa, lakini umesahau kitu kimoja tu. Naomba unisaidie kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu. Utakuwa unapata notification kila pale ninapokuwa na post. Utakuwa mwanafamilia na utakuwa umeonyesha big shout out sana. Wewe una mahusiano?
Kwani mahusiano yangu yanahusu nini kwenye hii hapa nani yenu?
Ah, yani nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya unajua hiki ni kipindi narusha mtandaoni. So kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa tuna shoot, kwa hiyo utakuwa kama utaridhia tuna shoot then tuna post. Ushaelewa? Sasa nauliza kwa sababu mpenzi wako asije akaona akaanza mambo ya ugomvi ugomvi, mimi sipendi ugomvi ugomvi. Kwa una mpenzi?
Sina.
Hauna? Hauna mahusiano kabisa, yani upo?
Sina.
Nah. Sasa kwa nini hauna mahusiano?
Hiyo ni mambo yangu mimi binafsi.
Umegombana naye?
Hamna bana, lakini sipendi kuongelea.
Sawa. Bwana mtazamaji, Malaika kafika hapa. Sasa bila kupoteza muda Malaika, kama nilivyokuambia rafiki yako ana malalamishi yake, lakini hataki mgombane, ndio maana kaniletea mimi. Siwezi nikasema mimi labda naweza nikawa jaji au nikawa nani, hapana. Ila mimi huwaga nafanyaga content za usuluhishaji baina ya watu, mahusiano au migogoro za familia na nini. Waga najitahidi sana kuongea nao in a good way like wasigombane baina ya pande mbili. Kwa sasa nimekuuliza kwamba wewe na huyu mna ugomvi kwa sababu ya kwamba kuna vitu aliona kwenye simu yako. Unamjua Gabi? Na naweza nikaweka hivyo. Gabi unamjua?
Yeah, Gabi namjua.
Ni nani yako?
Shemeji yangu.
Gabi ni shemeji yako?
Eh.
Yaani hamna mahusiano yanayoendelea mengine zaidi ya kuwa shemeji?
Hakuna.
Kweli?
Eh, hamna.
Una uhakika?
Kwani wewe unataka kusemaje mpaka unaniuliza hivyo jamani? Hakuna.
Hakuna.
Eh, hakuna.
Ngoja nikae vizuri.
Gabi hajawahi kukutongoza?
Hajawahi.
Malaika, mimi nataka tu suluhisho. Umeona? Wewe ongea tu ukweli.
Ukweli gani?
Una uhusiano gani na Gabi?
Hebu ngoja kwanza, mjue mimi sielewi hapa. Yaani kwamba wewe unataka kusemaje?
Ngoja usiwe mkali. Yaani wewe tuambie tu mna mahusiano gani wewe na Gabi? Gabi
Mimi nilikwambia. Nilikwambia huyu hawezi kukubali. Hawezi kukubali chochote. Nilikwambia lakini.
Malaika huyu si rafiki yako?
Ndiyo, ni rafiki yangu. Kwani yeye alishindwa kunifuata in person akaniuliza?
Unakataa lakini akiwa anakuambia.
Malaika, mara ngapi nimekuuliza kuhusu wewe na Gabi?
Hakuna kitu kinachoendelea.
Una uhakika?
Ndiyo, hakuna.
Malaika na message zenu.
Yaani mimi hapa subiri, subiri nikuulize, subiri nikwambie kitu. Wewe hapo, mimi hapa, unakuja kwangu, unaeleza shida zako wewe na huyo Gabi. Mimi nakusuluhisha. Leo hii inaonekana kama mimi hapa yani kama ndo namchukua huyo bwana wako.
At first time Sikiliza kwanza.
Mary. Mary.
Sikiliza nikwambie. At first time mara ya kwanza nilivyokuambia kuhusu mimi na Gabi.
Siamini. Siamini, yani
At first time kipindi cha mara ya kwanza kabisa. Ulikuwa unanishauri nini? Kuhusu mimi na Gabi. Sasa hivi oh, achana naye sijui nini sijui nini. Mary, nilichukua simu yako mimi hapa nikajitumia message zako wewe na Gabi, ni screenshot nikajitumia, nikuonyeshe hizo message, nikuonyeshe kuhusu wewe na Gabi.
Naomba kuondoka.
Ngoja usiondoke.
Sasa hapo mmenitia nini?
Nisikilize.
Alishindwa kunifuata akaniambia.
Nishakufuata mara ngapi ukakataa?
Usiondoke.
Yaani kuhusu kukufuata nini? Kufuata mara ngapi ukakataa?
Kwa hiyo mimi kosa langu kuwa mshauri, si ndio?
Sio ushauri. Yaani sio ushauri kwa sababu haiwezekani unanizunguka mimi rafiki yako.
Na kuzungukaje?
Na kuuliza mara ya mwisho. Wewe na Gabi mna mahusiano gani?
Hakuna.
Una uhakika?
Eh, na uhakika.
Ngoja nikuonyeshe message. Alafu sasa utaniambia wewe na Gabi mna mahusiano gani?
Malaika, si useme ukweli.
Maana nikikuuliza wewe hivi huwezi kunielewa vizuri. Mimi sio mgomvi na unanijua very well, unanijua vizuri kabisa. Mimi sio mgomvi kabisa. Sitaki tugombane.
Malaika, hebu tuambie ukweli.
Nimekushirikisha kwa vitu vyangu vingi sana, sana, sana. Kweli unigombane?
Malaika, hebu tuambie.
Malaika kweli?
Mary, unashindwa tu kunielewa mimi rafiki yako.
Nimekuuliza unajua mimi nakuuliza yani polite way.
Labda ngoja tumuulize.
Wewe na Gabi mna mahusiano gani?
Hakuna.
Una uhakika?
Na uhakika.
Una uhakika?
Ndio.
Subiri.
Sasa Malaika unabisha kitu ambacho kinajionyesha wewe.
Subiri kwanza. Mtu anabisha kabisa, anasema yeye a a.
Au ngoja nimuulize. Waga mna chat na nani wa Gabi?
Eh.
Waga mna chat nini? Mara mwisho kuchat ni lini?
Sikumbuki, lakini tunaongeaga mambo.
Ukumbuki.
Una uhakika ukumbuki?
Ukumbuki.
Ndio, eh.
Ushakutana naye? Ushakutana naye?
Eh.
Wapi mlikutana? Ukumbuki pia. Malaika, mbona leo utasema?
Unakumbuka kuna siku, sikiliza, unakumbuka kuna siku uliniambia hivi kwamba unaenda kukutana na Gabi nikakujibuje? Oh, just go kwa sababu ni rafiki yangu. Sikudoti chochote. Ulienda wapi naye?
Sasa Malaika, mbona unafanya hivyo rafiki yangu?
Nikuoneshe picha? Yaani kabisa, you know kabisa huyu ni boyfriend wa rafiki yangu. Hadi picha mnapiga rafiki. Ili weje? Malaika, password yako ya simu si mimi nilikuwa naijua. Sasa hivi umebadilisha vipi? Sasa hivi vitu vyako navificha.
Sikia Malaika, nikwambie kitu. Huyu hapa ni rafiki yako. Nimeongea naye kwa kirefu sana. Yaani yeye atamani kabisa kuona mnagombana au urafiki unaisha kwa sababu ya mwanaume.
Hata usiongee sana. Wewe umesema hujawahi kuchetea, hujani kuchetea naye ilikuwa ukumbuki. Hizi message za nani?
Si wewe Malaika wewe.
Za nani?
Mpe asome vizuri labda. Si wewe hapa.
Unasema umjui.
Si wewe. Kwa hiyo sasa hapo una clarify kwamba una date na Gabi.
Hamna, mimi sidate naye.
Haya, namba tu nieleze vizuri rafiki yangu.
Bado jamani, sasa jamani mtazamaji, tushamuonyesha message. Una date naye, udate naye?
Yaani naomba uongee ukweli kama yaani unajua mimi naweza nikakupiga.
Ah, msipigane. Yaani mimi katika
Kwa sababu haiwezekani mimi nimemuuliza vizuri. Mara ngapi nilikuuliza wewe kuhusu wewe na Gabi ukakataa? Mara ngapi? Ukakataa. Sasa hivi unaniambia ah, sidate naye.
Wamuita my man kweli? Like serious, my man.
Haya rafiki yangu. Sasa naomba unijibu.
Your man Gabi. Gabi kwanza, yani Gabi hajawahi kukwambia kwamba anamdate huyu hapa? Kwamba aonyeshe hata ile hofu kwamba mimi sina date na rafiki yako. Au ngoja kwanza, mimi nataka nijue kati ya wewe na Gabi nani alimfuata mwenzie?
Gabi.
Gabi ndo akakufuata. Na wewe hujakataa na unajua kabisa wewe ana date na rafiki yako. Au kakupa kitu gani Gabi ambacho wewe kimekufanya umsahau rafiki yako? Tuambie yani, maana yani
Hamna. Hamna. Sorry.
Sauti imerudi kwao. Tuambie sasa huyo Gabi.
Sura ya huruma.
Sikia sasa. Kwa hiyo tuambie sasa una date na Gabi, udate naye?
Kwa sasa hivi hapana, ila sio kudate naye.
Ushawahi kudate naye? Kwa sasa hivi anasema hapana. Ngoja kwanza.
Hebu subiri kwanza. Mara ngapi nilikuuliza kuhusu wewe na Gabi ukakataa? Sasa kwa nini ulikataa?
Niko sitaki urafiki wetu uvunjike, Mary.
Tutoke na bwanangu.
So hivyo, Mary.
Hivi unajua most of the time nakwambia shida zangu mimi na Gabi, ulikuwa like Mary usifanye hivi, Mary usifanye hivi. Ila sasa hivi nashangaa, ni juzi tu nilikwambia.
Gabi siku hizi kabadilika, anaweza kasintext siku nzima. Kwa mwenzangu roho yako kwatu.
Kwanza hutaki kulia. Yaani katika kitu ambacho malaika hataki kulia. Yaani wewe ngoja nikwambie kitu. Sisi hapa bwana tunaomba uapologize kwa mtu. Lakini kitu kingine tunampigia Gabi kabisa hapa naye tumwambie. Sawa. Si au mliweka siri kwamba huyu asijue?
Yeah, tuweka siri.
Maana yake jamani, umeweka siri usijue.
Aliyokuambia mapenzi yanafichwa nani? Kwani mimi wakati na date na Gabi si nilikwambia? Sio Gabi tu, yeyote atakaye kuwa naye, ya lazima yeye ajue. Nikiachana na huyu namwambia. Umeona? Mimi sijakataa, hata siku yeye mwenyewe alisha kuniambia, "Bwana Mary nini? Gabi ananiambia kwa sababu uko most of the time na biashara zako na masomo yako, wewe umzingatie."
Ah, huyu ndo alikwambia.
Ukaona kabisa mimi simzingatie yeye, ukamwona wewe uende ukazingatie sasa wewe.
Hamna Mary, sio hivyo rafiki yangu. Sio hivyo Mary.
Haya, mpigie huyo Gabi tumuulize.
Uko tayari tumpigie? Sasa nataka tumpe mtihani mmoja hapa. Wewe mpigie Gabi. Uko tayari? Mpigie Gabi tusikie Gabi ataongea nini kwako. Yeye yuko wapi sasa hivi? Sasa nakuuliza, huyu hajui alipo. Hajaongea naye siku mbili. Gabi yuko wapi?
Mimi sijaongea naye siku nzima.
Acha uongo.
Wewe ndio unaniambia unaenda.
Acha uongo. Hujaongea naye siku nzima ya leo? Jana.
Sikiliza. Jana mimi hapa nilimpigia huyu hapa. It was like saa 12 jioni nikaongea naye. Akaniambia kuna sehemu anaenda ila hakuniambia sehemu gani. Sawa. Unajua mimi unabidi tu ujishushe kwa mwanaume wako. Nampigia na Gabi ananiambia niko busy sijui nini hivyo yani. Saa 3 usiku nikimpigia huyu simu haipatikani. Nikimpigia Gabi simu haipatikani.
Mlikuwa wapi?
Unasema hujui.
Mlikuwa wapi? Ulikuwa na Gabi au? Ngoja kwanza, ulikuwa na Gabi? Najua ulikuwa unaendelea kuangalia hii content mpaka hapa, lakini umesahau kitu kimoja tu. Naomba unisaidie kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu. Utakuwa unapata notification kila pale ninapokuwa na post. Utakuwa mwanafamilia na utakuwa umeonyesha big shout out sana.